AfyaCheck, jue afya yako na AfyaCheck. AfyaCheck, linda afya yako na AfyaCheck.
Wakati ulimwengu mzima ukiwa umetaharuki kutokana na mlipuko mkubwa kabisa wa maradhi ya Ebola ambao haujawahi kutokea kwenye historia ya mwanadamu, ninapenda kukaribisha tena kwenye sehemu nyingine ya AfyaCheck, kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kufahamu yote ambayo yanahusiana na afya yako. Leo hii tuko kwenye maabara maalum kabisa tukiwa tunafanyia sehemu hii kwa sababu leo hii tunataka tuzungumzie kitu kikubwa kweli kweli. Sisi pia tukiwa kama sehemu ya ulimwengu huu lazima tufahamu na tufahamu kabisa kwamba huu mlipuko wa Ebola haujatuweka sisi pembeni. Kwa hiyo leo hii nataka kwenye AfyaCheck yetu tukae chini na tuzungumze yote yanayohusiana na maradhi haya ya Ebola, maradhi mabaya kabisa ambayo yanaua katika watu 100 basi watu 90 watafariki kutokana na maradhi haya. Na hii itakujia baadaye kwenye sehemu yetu ya pili, lakini kwanza kama kawaida yetu lazima tuanze na sehemu yetu ya kwanza ambayo si nyingine bali ni AfyaCheck Darasa. Mimi ni Dr. Isaac Maro, karibu tena kwenye AfyaCheck.
Karibu kwenye sehemu nyingine AfyaCheck Darasa. Kama umekuwa ukifuatilia sehemu hii, basi unafahamu kwamba tunaenda step by step kumzungumzia mtoto ambaye ndio kwanza amekwisha zaliwa. Mpaka leo tumeshamzungumza mtoto ambaye amepitia step nyingi kweli kweli. Ni matumaini yangu kwamba kale ka wasiwasi ambako ulikuwa unakapata kama mama kanaendelea kutoka, kwa sababu tunaamini kwamba ukifahamu jambo basi angalau wasiwasi unapungua kidogo. Mtoto wetu anaendelea kukua vizuri na tumezungumzia vitu vingi, lakini ningependa tukumbushe kwamba tumezungumzia pia milango mitano ya fahamu. Wakati tunazungumzia milango mitano ya fahamu, kumbuka tulizungumzia mlango wa fahamu unaoitwa ulimi. Unakumbuka eh? Tukasema kwamba mtoto anapenda sana, kuna kipindi unamwona mtoto kama kila kitu ambacho anajaribu kukigusa basi anapeleka ulimi wake. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mlango huu wa fahamu una chembe hai za fahamu au mishipa ya fahamu mingi kuliko sehemu nyingine zote. Wanasema kwamba wanakadiria kwamba kuna mishipa ya fahamu zaidi ya 9,000 ambayo iko kwenye eneo hili. Sasa leo hii nataka tuzungumzie kitu kingine ambacho kinaendana moja kwa moja na ulimi. Mtoto anapofikisha umri wa miezi 4, utagundua kwamba sio tu ile kasi ya kuweka kila kitu mdomoni inaongezeka, lakini pia hata anaacha kujali kwamba hapa anachokigusa hiki si safi au safi, salama au si salama, yani chochote ambacho anakutana nacho anakipeleka moja kwa moja kwenye kinywa chake. Hii ni kutokana na ukweli kwamba mtoto anapofika miezi 4 kuna mgeni mpya anaanza kuja. Huyu mgeni wakati anakuja anasababisha maumivu makali, kuwashwa pamoja na kuumia, ambapo kwa bahati mbaya mtoto huyu kwa vile hawezi kusema anashindwa kusema kama anaumia. Mgeni huyu si mwingine bali ni meno. Mtoto wetu anapofikisha umri wa miezi 4, meno huanza kuota rasmi. Na meno haya yanapoota yanatokea ndani ya fizi na yanachana chana njia mpaka yanapokuja kutoka nje. Kitendo hiki husababisha maumivu makali kabisa kwenye kinywa cha mtoto huyu. Ndio maana unaona kwamba mtoto kila kitu anachokigusa anakipeleka kwenye kinywa chake. Sio kwa sababu anapenda, lakini aking'ata kitu anaendelea kupata nafuu. Hii ndio sababu pekee. Waswahili wengi wamependa kuzungumza kwamba eti mtoto akiota meno lazima aharishe na kuumwa tumbo kutokana na hali hii ya kuota meno. Jibu la haraka haraka ni kwamba sio kwa sababu ya uotaji wa meno inayosababisha awe anaumwa na tumbo na kuharisha, ila ni kutokana na tabia sasa ya yeye kuchukua kila kitu na kujaribu kukiweka kwenye kinywa chake. Hilo sababu pekee inayopelekea mtoto aambatanishe zoezi zima la kuota kwa meno na kuharisha. Kwa hiyo kama mzazi unajali na unadhani kwamba unataka mtoto wako awe na afya njema, kikubwa ambacho unatakiwa kufanya si kumzuia kula vitu vyote ambavyo vimemzunguka, bali ni kuhakikisha kwamba unaweka vitu ambavyo ni visafi vilivyomzunguka na unahakikisha kwamba mazingira yote ambayo mtoto huyu anaweza akafikisha mikono yake na kinywa chake ni masafi. Ukifanya hivi utamzuia mtoto huyu asiweze kupata maradhi yatakayosababisha aharishe au atapike. Lakini kipindi hiko hiko utaendelea kumpa support mpaka meno yote yatakapoota. Mtoto wakati anaota meno haya ya utotoni, kwa kitaalamu huwa tunaita milk teeth.
Meno haya huwa yanatakiwa yatoke mtoto atakapofika umri wa miaka 5 ili iweze kukupa nafasi kinywa chake kiweze kuotesha meno mengine ambayo haya ndo atakuwa nayo mpaka siku yake ya kifo. Milk teeth ni maalum kabisa kumsaidia aweze kuanza kula vizuri, lakini hayana nguvu ya kutosha kulinganisha na meno ambayo anaweza kuyapata baada ya meno haya kutoka. Darasa letu la leo naomba liishie hapa. Nataka tuende kwenye break fupi alafu turudi kwenye sehemu nyingine. Tutakutana tena wiki ijayo kwa ajili ya darasa jingine.
Hilo lilikuwa ni darasa letu la leo. Ni matumaini yangu kwamba umeendelea kujifunza zile steps mbalimbali ambazo mtoto anazipitia na sababu hasa za mtoto kufanya vile anavyovifanya. Hilo tunaliweka pembeni. Sasa hivi tunaenda kwenye sehemu yetu ya pili, na kama nilivyosema kwamba leo hii bado tuko hapa hapa, leo hatutoki maabara kwa sababu leo hii maabara yetu inahusika kweli kweli. Leo hii nataka tuzungumzie maradhi ambayo kwa namna moja au nyingine yameushtua ulimwengu mzima. Sasa leo nataka tukae tuzungumzie Ebola kwa kirefu ili wewe uweze kufahamu, kwa sababu tupo kwenye ulimwengu ambao tulikuwa tunazungumza kwamba ni kijiji. Kwa hiyo sasa hivi tunamaanisha kabisa kwamba ulimwengu ni kijiji. Nikisema hivi ninamaanisha kwamba sasa hivi tunapozungumza, mgonjwa wa Ebola anaweza kutoka Sierra Leone na akaja Tanzania kwa masaa machache tu na akafika akaingia nchini na kuleta dhahama kubwa kwetu. Kwa hiyo ni haki na ni vyema mimi nichukue fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na maradhi haya, ili ikiwezekana wewe pia uwe mmoja wa wanajeshi wakubwa kabisa kujaribu kuzuia maradhi haya yasiingie nchini kwetu. Karibuni kwenye sehemu yetu ya pili ya maswali na majibu, ikiwa leo hii ni special kuzungumzia Ebola.
Jue afya yako na Afya Check.
Hivi tunavyozungumza, ulimwengu mzima bado umepanic kutokana na huu mlipuko mkubwa wa maradhi ya Ebola. Ukifungua vyombo vyote vya habari hapa naangalia BBC, CNN, ABC, CNBC na vyombo vingine vyote vya habari vinazungumzia mlipuko huu wa Ebola. Hivi tunapozungumza, watu zaidi ya 730 wamekwisha fariki kutokana na maradhi haya, huku watu zaidi ya 1200 wakiwa tayari wamewekwa kwenye maeneo maalum ambayo yanawatunza na kuwatibu watu ambao wamepata maradhi ya Ebola. Kwa kifupi, huu ni mlipuko mkubwa kuliko yote iliyowahi kutokea katika historia ya mwanadamu, na ndio maana kuna kila haki ya kila mtu kushtuka na kupambana, kwa sababu tu sio tu kwamba mlipuko huu ni mkubwa, lakini pia tunapozungumza mwaka 2014 dunia imekuwa ndogo hivi. Kwamba sasa hivi mtu anaweza akatoka kwenye eneo ambalo lina maambukizi akapanda ndege faster akatua Tokyo, Japan, maanake akawa amebeba na yeye yale maradhi. Kwa kifupi, dunia imekuwa ndogo sana. Kwa hiyo imekuwa ni kama faida fulani, lakini pia ni hasara, hasa inapokuja kwenye swala la kusambaa kwa maradhi. Sasa tunapozungumzia Ebola, Ebola ni nini? Ebola ni maradhi ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu kidogo. Kwa mara ya kwanza maradhi haya yaligunduliwa mwaka 1976 katika nchi ya Sudan pamoja na Congo, Democratic Republic of Congo, zamani ilikuwa inaitwa Zaire, na specific iligunduliwa kwenye kijiji ambacho kulikuwa kunapatikana kijiji ambacho kilikuwa kinaitwa Yambuku. Kijiji hiki kina mto kama hii mito ambayo iko Tanzania mingi, na ule mto mmoja mkubwa katika kijiji hiki unaitwa Ebola. Ndio sababu hata ya maradhi yakaitwa Ebola. Ni maradhi ambayo yanasambazwa na virusi, na virusi hivi vinaitwa virusi vya Ebola au Ebola virus. Ni virusi vikali na ni virusi ambavyo havina msamaha. Yaani vikimpata mtu, maana ni kwamba uwezekano wa mtu huyu kupoteza maisha ni karibu 90%. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba kama kuna watu 100 wameambukizwa maradhi ya Ebola, basi watu 90 watafariki kutokana na maradhi haya. Kwa hiyo utagundua kwamba ni ugonjwa ambao unaua kweli kweli. Ni ugonjwa ambao virusi hivi vinapatikana, virusi hivi viko kwenye familia ya virusi ambayo inaitwa Filoviridae au Filovirus. Virusi hivi vipo vya aina tatu. Kimoja ni cha Ebola, kingine ni cha maradhi mengine yanaitwa Marburg. Marburg watu wengi hatuifahamu, lakini watu ambao wanasoma biolojia
Wanajua kwamba kuna yale mabomu yale yanayotengenezwaga yanakuwa yanatumia virusi yale, tunasema mabomu ya kibiolojia yale. Basi waga mara nyingi wanatumia kirusi kinachoitwa Marburg, kwa sababu hivi ni virusi ambavyo kusema kweli vinaua kweli kweli. Sasa kirusi hiki baada ya kugunduliwa kipindi hiko, ilikuwa ni rahisi sana kukicontrol kwa sababu kilipogundulika watu ambao walikuwa wanaumwa maradhi haya ilikuwa ni kwenye vijiji ambavyo viko pembeni kabisa mwa miji. Kwa hiyo hata Yambuku ambayo tumezungumzia ni kijiji ambacho kipo ndani ndani sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu hata kwa virusi hivyo au watu hawa kuja mjini na kuweza kuleta maambukizi. Wanasayansi, wataalamu wanasema kwamba inawezekana maradhi haya au virusi hivi vinaambukizwa kuja kwa binadamu, lakini si kwamba vinamhitaji binadamu ili kuweza kuendeleza maisha yake. Hapana, ila ni kwa bahati mbaya tu huwa vinatoka kwa wanyama na vinakuja kwa binadamu. Ni wanyama wengi ambao inasemekana wanakuwa wanabeba virusi hivi, lakini kwa Afrika tunamzungumzia mnyama mmoja mkubwa. Huyu si mwingine bali ni popo. Kuna popo ambaye kwa kitaalamu anaitwa fruit bat. Huyu ndo anabebaga virusi hivi, na ikitokea binadamu akamshika huyu popo na tunazungumza kwenye vijiji ambavyo tukizungumzia Yambuku na Sudan na wapi, kuna sehemu ambazo wanakula popo. Kwa hiyo unakuta kwamba kumbe inawezekana kwenye vile vijiji ilitokea kwamba watu walikuwa wanakula popo ambao walikuwa wamebeba aina hii ya virusi. Sasa mwaka 76 ilitokea, then wakaweza kucontain. Kucontain, tukisema kucontain tunamaanisha kwamba kwa vile ugonjwa huu ulikuwa hauna dawa, kilichokuwa kinafanyika ni kuhakikisha kwamba watu ambao wanapata haya maradhi wanawekwa pembeni, alafu unahakikisha kwamba kama hawaponi basi wafariki, lakini mtu mwingine asiweze kupata maambukizi ya virusi hivi. Ndio namna pekee ambayo ilikuwa inatumika kuweza kuzuia maradhi haya yasiweze kusambaa. Sasa mtu anawezaje kupata haya maradhi? Njia kuu kabisa ambayo inasababisha maradhi haya yaweze kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine ni pale inapotokea mtu mmoja akagusa majimaji ya mwili ambayo yanatoka kwa mtu ambaye ana maradhi haya. Majimaji haya ya mwili tunazungumzia kuanzia jasho, machozi, mate, yote haya ni majimaji. Kwa hiyo unagundua kwamba njia ni nyingi kweli kweli ambazo zinaweza kusababisha mtu akapata maradhi haya. Sio tu kwamba ndio njia hii ambayo inafanya binadamu aambukize binadamu mwenzake, lakini hata kutoka kwa popo au nyani au wanyama wengine ambao wana maradhi haya kuja kwa binadamu, nayo inahitaji mwanadamu aguse maji maji yale ya kutoka kwa mwili wa mnyama huyu ambaye ana maambukizi haya. Kwa hiyo njia kuu ambayo inasababisha virusi hivi viweze kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine si nyingine bali ni kwa njia ya kugusa majimaji ya mwili kutoka kwa yule ambaye ameathirika. Inaweza ikawa mnyama, inaweza ikawa mwanadamu. Kwa hiyo utagundua kwamba ni rahisi sana. Lakini pia kwa bahati mbaya sana, watu ambao wanapata maambukizi haya kwa haraka sana mara nyingi ni wale watu ambao wanamtibu au wanamjali yule mtu ambaye ana maradhi, kwa sababu hatuwezi kujua. Na mara nyingi wakati tunatoa matibabu au tunamsaidia mwenzetu huwa tuvai gloves kama sisi tunavyofanya kwenye maabara zetu. Mara nyingi tunafanyaga kitendo hiki kukiwa mikono iko wazi, si unamjali, unambeba mgonjwa pale, unamweka kitandani, unamsaidia kumlisha na nini. Sasa hizi zote ni njia ambazo unaweza ukajishika na majimaji ya mwili kutoka kwa yule mtu ambaye ana maradhi, na wewe ukawa umepata maradhi ya moja kwa moja. Kwa hiyo unagundua kwamba watu ambao wanapata maambukizi sana ni watu wa karibu kabisa na mgonjwa, nduguze pamoja na watoa huduma za afya. Kwa hiyo hapa maana ni kwamba hata kama nazungumza na wewe, lakini tunazungumza zaidi pia na watu hawa, watu wa huduma za afya. Mara nyingi wao ndio wanaumia. Ndio maana tunapozungumza hivi kule kwenye mlipuko katika nchi zile tatu, Sierra Leone, Guinea pamoja na Liberia, tunazungumza madaktari ambao wameshafariki nadhani wawili sasa. Na madaktari hawa walipata maambukizi kwa sababu wao wanatoa huduma kwa watu ambao wanaishi na wenye tatizo hili. Kwa hiyo unagundua kwamba watu wa huduma za afya wao ndio wanaopata haya maradhi. Sasa dalili za maradhi haya ni zipi? Haya maradhi yani Ebola, Ebola fever au Ebola disease, kila mtu anaita jina lake. Ni zamani ilikuwa inaitwa Ebola hemorrhagic fever. Sasa tunaposema hemorrhagic tunamaanisha ni kitu ambacho kinatoa maji maji au damu. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unasababisha damu au majimaji ya mwili yatoke. Sawa, ni magonjwa ya hatari sana. Kama unakumbuka tunazungumziaga kipindi kile tumevamiwa na ugonjwa wetu ule ambao tulilipuka, kila mtu alishtuka hapa Tanzania. Tulikuwa tunazungumzia ule ugonjwa kama pia ni hemorrhagic. Unakumbuka ni ugonjwa gani? Homa ya dengi. Tukasema kwamba zamani nayo ilikuwa inaitwaje? Dengue hemorrhagic fever. Kwa hiyo haya yote yana dalili ambazo karibu zinafanana. Kikubwa ni mgonjwa ataanza kupata homa, mwili utachoka, atakuwa anapoteza nguvu kabisa, homa ambayo haishuki kabisa. Lakini pia ikipita muda ataanza kuwa sasa anaanza kutoka damu.
Na wanasema kwamba anaanza kutoka damu labda machoni, masikioni, kama vile vile kwenye dengi, lakini hii inatokea upesi zaidi. Kutoka maambukizi mpaka mgonjwa aweze kutengeneza au kutoa hizi dalili huwaga ni muda mfupi sana. Inaweza ikachukua siku 2 mpaka 21. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba unaweza kupata maambukizi leo, alafu Ijumaa tu hapo ukaanza kuonyesha dalili, au unaweza ukakaa nao muda mrefu mpaka siku hizo 21 ambazo ni wiki 3 hizo, mtu akaanza kuonyesha dalili. Kwa hiyo kuna range kubwa ya muda ambapo ataanza kuonyesha dalili hizi. Lakini kikubwa kuliko vyote ni kwamba dalili kubwa ni homa kama flu kabisa, mwili kuchoka, kupoteza nguvu, alafu baadaye ndio mwili unaanza kuona kwamba huyu mtu anaanza kutoka damu sasa. Na by the time anaanza kutoka damu ujue kwamba hapa sasa ana uwezo wa kuambukiza. Na hii ya kutoka damu waga sio siku ya pili, mara nyingi waga inachukua kuanzia wiki 2. Kwa hiyo unakuta kwamba kuanzia wiki 2 mpaka 8 ndio unakuta kwamba mgonjwa huyu anakuwa na uwezo wa kuwa infectious, wa kuambukiza watu wengine. Ndio maana hata wataalamu wakati wanaongea wakawa wanasema kwamba hata mtu akipanda ndege sasa hivi kutoka Liberia, Monrovia, akaja mpaka Dar es Salaam, anaweza akafika kwa sababu ni masaa tu, na akaja mtaani na akakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaanza kuumwa na baadaye akawa na uwezo wa kuambukiza. Ndio maana tunadhani kwamba ni muhimu tuzungumze na wewe, kwa sababu inawezekana tayari mtu alishapita airport, alikuwa hana hata dalili moja, na sasa uko naye nyumbani. Kwa hiyo atakapoanza kuonyesha hizi dalili, wewe ndio utakayeumia. Ndio maana nakwambia wewe kwamba lazima ufahamu kwamba hizi ni dalili ambazo lazima wewe ukiziona kwa mgonjwa wako uhakikishe kwamba unazifanyia kazi upesi na kuhakikisha kwamba unamsaidia mgonjwa apate nafuu, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo itakusaidia wewe uweze kupata nafuu. Sasa inapotokea ile bleeding ikaendelea kutoka damu na nini, kinachofuata sasa ni ogani zake za mwili sasa, maini, mafigo, ubongo unafeli kufanya kazi, na ndio sababu inayopelekea mtu anafanya nini? Anafariki. Kumbuka damu ni muhimu kwenye maisha yako ya kawaida kabisa. Kwa hiyo damu ikiwa inavuja, inapotea, maana yake ni kwamba viungo vya muhimu sana, ogani za muhimu kabisa zinashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ubongo unaposhindwa kufanya kazi, maini yakishindwa kufanya kazi, moyo ukishindwa kufanya kazi, maana yake kinachofuata si kingine bali ni nini? Ni kupoteza maisha. Kwa hiyo utagundua kwamba hii ndio sababu pekee inayosababisha maradhi haya yakawa yanapelekea mtu akafariki ukilinganisha na maradhi mengine ambayo yametokea. Kwa bahati mbaya sana, maradhi haya hizi stage ninavyozungumza nazungumza taratibu, lakini zinatokea kwa spidi sana. Ndio sababu mtu akishapata maradhi upesi sana unakuta anakuja kupoteza maisha, haichukui muda mrefu. Lakini bahati nyingine mbaya ni kwamba wanasayansi wamegundua kwamba sio tu kwamba mgonjwa eti baada ya kufariki eti ataendelea kuwa hana uwezo wa kutoa maambukizi. La, huyu mtu hata akifariki bado ana uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo hapa tunakuja kwenye taratibu zetu za namna tunavyozika watu waliofariki, kidini, kimila, kidesturi na kitaratibu zetu, kwamba tunajiweka kwenye hatari ya kupata maambukizi pia. Kwa hiyo mgonjwa tunavyomsafisha vile, kama ni Ebola maanake unaweza ukapata. Mgonjwa tunavyombeba, maiti tunavyoibeba, marehemu ndugu yetu tunavyombeba, maanake ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa makini, kwa sababu kama maji maji yake ya mwili unaweza ukayapata yakakupata wewe, basi kuna uwezekano mkubwa sana wewe ukaweza kupitisha haya maradhi na yakakuingia wewe na ukawa umepata tatizo hili. Kitu kingine ambacho inabidi tufahamu ni kwamba sio tu kwamba maradhi haya yanaua, lakini kuna uwezo mkubwa kabisa kwamba binadamu naye akabaki kuwa carrier. Yani tukisema carrier au reservoir, yani akabaki na haya maradhi na akawa nayo. Wataalamu wamegundua kuna mtu ambaye alishatibiwa maradhi haya, yani alipona. Sio kwa dawa, kwa njia nyingine ambayo tutazungumza baadaye, lakini alipona. Walikuja kugundua kwamba siku 60 baadaye, miezi mitatu baadaye, walivyopima, walivyochukua maji maji yake ya mwilini, wakakuta bado ana vile virusi. Kwa hiyo kumbe hata mgonjwa ambaye anapona anaweza akawa bado ana uwezo wa kuendelea kubeba hivi virusi na kuweza kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo utagundua kwamba ni hatari na ni ugonjwa ambao kiukweli lazima tupambane nao kabisa kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kucontrol. Hivi ninavyozungumza, Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza kwamba kama kusipoongezeka pesa upesi, basi kuna uwezekano ya maradhi yakashindwa kuzuiwa sasa hivi. Kunahitajika pesa nyingi kweli kweli kuhakikisha kwamba response inakuwa nzuri na inayofaa kuweza kupiga na kuhakikisha kwamba maradhi haya yanazuiwa. Response hii inaweza kufanyika kwa njia nyingi, lakini kubwa kuliko yote ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wote wanatambulika, wagonjwa wote wanachukuliwa na kuhamishwa na kuwekwa kwenye vituo maalum kabisa Ambapo hapa hawatakuwa na uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine yoyote. Hiyo ndio njia ambayo pekee iliyobaki. Nchi ya Liberia imeshatangaza hali ya hatari na imeshafunga shule, kwa shule zote zimefungwa, na wanajeshi wameingia mtaani kuhakikisha kwamba mitaa inabaki kuwa mitupu kabisa, kusiwe na misongamano ya watu. Nchi ya Nigeria ambayo tulikuwa tuna wasiwasi nayo sana baada ya yule daktari, baada ya yule mtaalam kufia pale airport Nigeria, wameshafanya juu chini kuhakikisha kwamba wameucontrol huu ugonjwa. Kwa hiyo kwa hilo tunafurahia, lakini tunajua kwamba bado kuna changamoto kwenye nchi nyingine kama Guinea, pamoja na Sierra Leone ambapo ndo kuna wagonjwa wengi sana waliofariki. Kikubwa ambacho tunatakiwa tukifanye, wote tuwe makini. Wenzetu ambao wapo kwenye sehemu ambazo tunapokelea watu wanaoingia nchini mwetu lazima wawe makini. Yaani hapo nazungumzia airports, vituo vya mabasi na sehemu nyingine, kwa sababu hatuwezi kusema airport peke yake, kwa sababu mtu anaweza akatoka Sierra Leone akaja mpaka Nairobi pale akachukua basi akaingia Ubungo, si ndio? Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo wale wote ambao wapo kwenye port of entry zote lazima tuwe makini, lakini kikubwa kabisa ambacho najaribu kukwambia wewe ni kwamba uwe makini na jirani yako, ndugu yako, mwanao, baba yako, ndugu yako, yote ambao unaishi naye, kwamba ukiona hizi dalili basi uhakikishe kwamba unampeleka kituo cha afya upesi ili kuweza kuchukuliwa hatua za madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba mgonjwa huyu anapewa matibabu na kuwekwa kwenye eneo maalum kabisa kuhakikisha kwamba mgonjwa huyu anaendelea vizuri kabisa. Sasa hii kwa kifupi ndio Ebola. Ebola ina matibabu gani? Bahati mbaya mpaka sasa hivi Ebola haina matibabu yote. Umegundua mpaka leo kama virusi ni vigumu kuvitibu, sio tu vya maradhi kama ukimwi, lakini hata Ebola, hata denge na vingine vingi. Magonjwa mengi yanayosababishwa na virusi huwa hayana tiba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamna tiba. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Ni kinga. Chanjo hamna. Kwa hiyo hapa bado unagundua kwamba solution haijapatikana. Kikubwa ni mgonjwa huyu agundulike mapema, achukuliwe, atengwe, awekwe kwenye maeneo maalum ambapo watakaokuwa wanamhudumia wanavaa vitu maalum kabisa vya kujizuia wao wasiweze kupata maambukizi. Kwa hiyo kazi yako ni kutufahamisha tu sisi, na Wizara ya Afya iko tayari kabisa, na kamati iko tayari kabisa, wanajeshi wako tayari kabisa kuweza ku take care of hii issue. Tuhakikishe kwamba tunalinda mipaka yetu, tunalinda nchi yetu na tunajiepusha na maradhi ya Ebola. Kitu cha mwisho ambacho nataka nikiseme kinahusiana moja kwa moja na sababu hasa iliyopelekea maradhi haya yakaongezeka kwa kasi kwenye nchi ya Sierra Leone. Bahati mbaya sana, wananchi wengi wanapendaga kufikiria vitu tofauti na uhalisia ulivyo. Sierra Leone kumepata matatizo makubwa sana ya maradhi haya kwa sababu maradhi haya yametokea kusini mwa nchi na utawala wa nchi wengi umetokea kaskazini. Na watu wengi wakawa wanasema kwamba haya ni maradhi yameletwa na serikali. Kwa hiyo hizi mila potofu na maneno yamechangia sana kuleta matatizo haya. Matokeo yake ni kwamba watu walikuwa hawataki kupata matibabu, watu walikuwa hawataki kusema kama wana wagonjwa. Kwa hiyo hii imechangia kuleta changamoto nyingi. Tanzania yangu nayoifahamu ni kwamba tuna namna tunavyofikiria vitu vyetu. Ni muda sasa wa kukaa na kuiachia sayansi ichukue nafasi yake. Haya maradhi si ya kulogwa, haya maradhi hayajaletwa na mtu yoyote, si mzungu kuja kuharibu tusiweze kuzaa na vitu vingine tusiongezeke kwa kasi. Haya si maradhi ambayo yametengenezwa maabara, haya maradhi yapo. Na kikubwa unachotakiwa kukifanya, tiachie sayansi na wanasayansi, wataalamu wa afya wafanye kazi yao. Kama kuna mgonjwa, naomba sana useme upesi, kwa sababu miji yetu hii tunavyoifahamu na misongamano yetu, kama usiposema madhara yake yanaweza kawa makubwa kweli kweli. Tukae tayari kwa sababu kuna uwezekano tatizo hili likaja, na uzuri ni kwamba nimeshakufahamisha kuhusiana na Ebola. Kwa hiyo wewe kaa kijeshijeshi tayari, tatizo likija chap, unapokea upesi, unapambana na tunazuia maambukizi haya yasiingie, tuweze kuendelea na maisha yetu. Tuna magonjwa mengi yanayotusumbua, tusiongeze na hili. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupambana kwa sababu sasa tunafahamu.
Ijue afya yako. Afya Check. Linda afya yako.
Sehemu yetu ya maswali na majibu. Natumai kwamba sasa umeshafahamu Ebola ni maradhi gani, na kikubwa tulichojifunza leo hii, kumbe sisi ndio tupo kwenye hatari kweli kweli, yani nikizungumzia wahudumu wa afya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama wewe ukiwa mhudumu wa afya inabidi uwe makini, kwa sababu kumbe mgonjwa anaweza kafika kwako na ukaanza kumhudumia mwenyewe, unapambana kuokoa maisha yake, kumbe ndio pale unapopata maambukizi ya maradhi haya. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia tumejifunza kwamba kumbe wale ambao wanawapenda ndugu zao ndio pia ambao wanapata maradhi haya pia, nikimaanisha kwamba wale ambao wanatibu watu ambao wana maradhi haya, wale ambao wanawasaidia wale wenye maradhi haya, wao pia wanakuwa wa kwanza. Kwa hiyo somo kubwa kabisa leo hii ni kwamba ukiona mtu ana dalili ambazo nimezitaja, basi fanya juu chini kufahamisha hospitali ya karibu, wadau wa afya wa karibu, ili kuangalia namna ambavyo wanaweza wakaja wakamchukua na kumtibu huku wamevaa vitu ambavyo vitawakinga na maambukizi haya. Lakini kingine kikubwa kabisa ambacho tumejifunza ni kwamba kumbe maradhi haya yanaweza kuambukizwa hata na watu ambao tayari wamekwisha fariki. Kwa hiyo hapa tunazungumza wenzetu ambao wameshatangulia mbele ya haki na taratibu zetu ambazo tunazitumia kuwasafisha. Sisi pia tupo kwenye hatari ya kupata maambukizi haya. Kwa hiyo lazima tuwe makini namna ambavyo tunawatibu wagonjwa wetu, namna ambavyo tunakaa na ndugu zetu ambao wanaumwa, lakini pia namna ambavyo tunawazika watu ambao wamefariki kutokana na maradhi ambayo hatuyatambui. Hivi ni vitu muhimu kweli kweli. Ninaamini kabisa kwamba tunaweza kuzuia maradhi haya yasilete shida nchini kwetu, lakini pia nisiwezi kupinga kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa maradhi haya yakaingia kwenye mipaka yetu. Kwa hiyo wote tuwe makini. Kama ninavyosema kila siku, afya yetu ipo mikononi mwetu. Kwa hiyo wewe, mimi na yule, wote tuhakikishe kwamba tunafanya yote tunayostahili kuhakikisha kwamba tunakinga maradhi haya yasiingie nchini mwetu. Tutakutana tena wiki ijayo kwa ajili ya sehemu nyingine ya AfyaCheck, lakini kikubwa tuendelee kuwasiliana kupitia page zetu zile za Twitter za AfyaCheck pamoja na Facebook, pamoja na ya kwangu mimi @DrIsaacMaro kwenye Facebook na Twitter pia. Tunawasiliana vizuri na tuangalie vile ambavyo tunatakiwa tufanye. Kwa niaba ya producer wangu, editor wangu Ibrahim Mpinga, napenda kuageni mpaka wiki ijayo. Mimi naitwa Dr. Isaac Maro. Adios.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako. Iko mikononi mwako, itunze. Elimika juu ya afya yako.